Kwa hiyo sisi tumefungwa, lakini tumeridhika kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo Simba Sports Club, kitu ambacho kifanya viongozi wa Simba inabidi wapewe hongera kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuletea wachezaji ambao ni wazuri ambao wamesababisha Simba ikafanya vizuri siku hii ya leo.
Mchungaji, baada ya kipindi cha kwanza nilikuona hukutaka tena kuingia kwenda kutazama mpira huu. Kuna namna ulikuwa na upako wa kuona kwamba mbona hii kama nishapoteza hii.
Mimi kwa kuna sema kwa naangalia jirani pale, nilikuwa na mzee Maokoto, tumeangalia mpira mwanzo mwisho, akaniambia afadhali na wewe umefungwa goli moja, sisi tulifungwa goli mbili. Kwa hiyo kuna distance kubwa.
Asikudanganya na upako.
Kwa hiyo
Toka asubuhi amekwambiaje? Hii mechi tukifika half time hatujafungwa basi tutashinda sisi goli moja, na tukifika half time tumefungwa basi biashara imeisha.
Basi imelala.
Wewe eleze kweli, wallahi kaongea hilo swala toka asubuhi.
utabiri niliosema ni mapema. Bahati nzuri watu mwenyewe ulinihoji. Kaambia bana Mike, half time kama hatuja score tumefungwa. Umeona bana?
Basi ndio maana nimekuona sana nje.
Kwa hiyo vitu vishaonekana kabisa kwamba kinachoendelea ni kitu gani. Lakini yote juu ya yote tunamshukuru Mungu kwamba Simba kwa mara ya kwanza amecheza mpira mkubwa sana. Ndani ya kipindi cha miezi 6 hatujaona mpira mkubwa ambao umeonyeshwa kama ulioonyeshwa leo. Leo kufungwa goli moja imetokea tu kama ile bahati mbaya, lakini mpira tumeonyesha na tumeonyesha kweli kwamba Simba kuna kitu ambacho kipo. Mwalimu mpya kuna kitu kakionyesha ndani ya Simba. Hata viongozi wa Simba kuleta wachezaji kama kipa mpya katuonyesha kitu kikubwa, Kibabage kaonyesha makubwa, Chama kafanya mambo makubwa. Kwa hiyo leo tumefurahi wana Simba. Tumefungwa lakini tumeona tumepiga hatua moja mbele.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba ambavyo inaendelea kwa kiwango ambacho wako nacho, matumaini yako vipi?
Sasa hivi ni kwamba kwa sababu wachezaji karibu waliocheza leo ni wapya ambao wameingizwa kipindi hiki, tunaonyesha kwamba kuna mwalimu alikuwa na mahitaji ya wachezaji wapya na wamemuonyesha kitu. Kwa hiyo Simba tukiipa muda kidogo tu.
Anasifia?
Eti anasifia na viongozi tena.
Sio anasifia viongozi, wachezaji wazuri wamekuja.
Wewe uongozi gani unazuia yeye? Na mchezaji mzuri nani?
Chota Chama.
Tasafu. Wamemleta mtu kabisa pensheni kisha pokea, amekuja kuzeekea pale mzee wa Tasafu. Alafu unasema eti mmemleta mchezaji kafanya nini mle?
Utofauti wetu sisi,
Unasema mmemleta Chama.
utofauti sisi, utofauti
Ndio anazungumza hivyo.
Hayo mambo ya kumpa nani? Kama daktari ndio wenye kazi hizo za kumpa mgonjwa matumaini, sio wewe.
yeye alikuwa anatakeje mzee Makoto?
Hawa waambie hivi,
Mzee wako.
Yeye anatakeje useme hivi?
wewe angalia saizi hawana pointi hata moja, sawa?
Ndio hicho sasa, ndio hicho kwamba yeye alikuwa anataka kwamba aseme Simba hana pointi hata moja.
Wanachocheza hakieleweki, sijui umeelewa? Wanajulikana kabisa ni wagawa utamu FC.
Umeona? Lakini Yanga wao wana pointi ngapi? Wana pointi 4. Ndio kitu ambacho nataka kusema.
4 4.
Ndio kitu ambacho hela ilirudisha. Kwa hiyo mwambie atoe hela. Alafu Simba ngoja kwamba Yanga ana pointi 4.
Anakula 10,000. Sasa kaanza anakwepa eti amsifia eti oh viongozi wetu.
Simba ana pointi hata hii. Hata ndio kitu ambacho nataka tuzungumze.
Unamsifiaje Mangungu kwenye hali kama hii?
Lakini kwa ujumla ni kwamba hivi sisi tunasifia uongozi kwa sababu kitu hiki katuletea wachezaji haraka ambao wamekuja kutuzibia aibu.